Kwa sababu kuna mvua, tunatoka humo ni uchafu. Sasa jinsi ninavyonawa pale kidogo najisikia nafuu kwenye mguu wangu. Pia nilikuwa napendezewa kwamba watu angalie jinsi inavyokuwa katika mazingira kama haya, sio mazuri, tunaweza tukawa tunapata magonjwa. Kwa hiyo watu angalie, watutizame ili soko litengenezwe, watuonee huruma tunayekuja.
Kazi ndugu yangu, njaa tu za maisha, unajua ndugu yangu.
Ni kiasi gani kuna kwa mguu mmoja au miwili?
Kunani 200 tu, miguu yote miwili yani.
Ni watu wangapi kwa siku ambao wanakuja hapa kuna miguu na ni shilingi ngapi ambao wanaipata?
Kipato nachokipata sio kipato kikubwa sana, ninaweza nikapata 5,000, 7,000, 10,000, 20,000, sometime mpaka 30, 40, inapatikanika 50. Bwana ndugu yangu, ndio hivyo kama unavyoona ndugu yangu bwana. Tumeamua wenyewe ni akili tu, yani tuliota ndoto sivyo kama ndoto. Tumebuni tu kufanya biashara hii hapa ndugu yangu. Hii ni wakati wa mvua tu, wakati wa jua tuwezi kufanya biashara hii hapa.
Hawa vijana wako sahihi kwa sababu wapo katika hali ya uchumi wa kutafuta, kwa sababu soko toka limechukuliwa na manispaa haliko katika ubora ambao lilikuwa mikononi mwa raia. Mikononi mwa raia lilikuwa kidogo lina unafuu kuliko tofauti na sasa. Sasa hivi kidogo ubadhirifu wa serikali toka kuchukua ile soko naona umekuwa mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi wanakusanya karibuni milioni 14 mpaka 15, lakini uboreshaji wa soko umekuwa uko hafifu sana.